Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we're coming to you today
Rafiki, tunakuja kwako leo
in our study on predestination.
katika mafundisho yetu ya hatima,
And I want you to understand, I will carry on repeating it to you until it gets into your spirit.
na nataka uelewe, nitaendelea kufundisha mpaka uweze kuelewa katika roho yako.
The word predestined means something that's already been written about you
Neno hili hatima maana yake ni kitu ambacho kimeandaliwa kabla na Mungu,
before the foundations of this world.
kabla ya misingi ya dunia hii.
So before you enter into your mother's womb.
Kwa hiyo kabla ya kuingia katika tumbo la mama yako.
So the knowledge of what was written about you is nothing to do with the knowledge of this world.
Kwa hiyo ule ufahamu au uelewa au maarifa yaliyotumika kwa ajili yako wakati hujaingia tumboni kwa mama yako ni tofauti na maarifa ulionayo leo.
And that is why it says, eye has not seen,
Na ndio maana anasema jicho halijaweza kuona, sikio halijasikia
ear has not heard, what God has planned for men,
kila ambacho Mungu ameandaa kwa ajili ya mwanadamu, kwa wale wampendao.
for those who love him. So, and these natural eyes have not heard, seen anything.
Haya macho ya kawaida hayajaona chochote,
These ears have not heard.
masikio haya hayajasikia chochote,
Neither has entered into the heart of man.
wala haijaingia katika moyo wa mwanadamu.
Whether it is your grandmother who received you when you were born,
Kama ni bibi yako aliyekupokea ulipozaliwa, hakuna ajuaye.
nobody knows. Your grandmother had no idea what God ordained for you.
Bibi yako hajui kilichoandaliwa na Mungu kwa ajili yako,
And your father and mother does not even know.
wala baba na mama yako pia hawajui.
Neither even the teachers who has taught you in school, they don't know.
Hata wale walimu waliokufundisha shuleni hawajui.
That is why there are people, even though they finish their degrees,
Ndio maana kuna watu ambao hata pamoja na kwamba wanamaliza shahada zao,
the parents send them to the best schools in the world,
wamepelekwa katika shule bora kabisa duniani,
but they don't have jobs.
lakini bado unakuta hawana kazi.
Are we together?
Tuko pamoja
Until you come to a place of recognizing that God has ordained, has written things about you,
mpaka ufike mahali pa kutambua kwamba Mungu ameandaa vitu kwa ajili yako, ndipo hapo tu
then only you'll become serious in seeking God.
utaweza kuwa unamaanisha katika kumtafuta Mungu.
If you don't have that idea,
Kama huna hilo wazo,
you're going to be like any ordinary human being that's in this world.
utakuwa kama mtu wa kawaida tu aliyoko dunia hii.
You're also going to become like the animals.
Utakuwa kama wanyama pia.
I was reading a scripture in the Bible.
Nilikuwa ninasoma andiko katika Biblia.
I want us to open up the book of Genesis.
Tufungue Biblia kitabu cha Mwanzo.
And for the first time, my eyes were open. I imagine I preached the gospel all these years, but my eyes were not open in this subject.
Unajua nimefundisha miaka mingi, lakini nilikuwa siwahi kufika katika somo hili.
Okay, in verse chapter 2, verse 18,
Mwanzo 2:18 inasema,
it says this. And the Lord said, it is not good that the man should be alone.
Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake,
I will make him a helpmeet for him.
nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
This is God talking about God bringing a helpmate for a man.
Sasa hapa Mungu anazungumzia kuleta msaidizi kwa ajili ya mwanaume.
And now, all my years I recognize that God spoke and things were created.
Na sasa miaka yote nimejua ya kwamba Mungu alisema na vitu vikafanyika.
I knew about it.
Nilijua kuhusu hilo.
I also knew everything that we see today, God spoke and was created.
Nilijua pia ya kwamba vitu vyote tunavyoviona leo Mungu alitamka neno na vikafanyika.
But this verse 19
Lakini mstari wa 19 ikafungua macho yangu zaidi, ikabadilisha tabia yangu.
opened my eyes, changed my mentality, and said, and out of the ground the Lord formed every beast of the field
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni
and every fowl of the air.
na kila ndege wa angani.
Are we together?
Tuko pamoja?
God did not speak.
Mungu hakutamka,
He formed them.
akawatengeneza.
And then I remember when I was in the school days,
Nikakumbuka nilipokuwa shuleni,
we would have classes where we would have to take clay and make different types of forms.
tulikuwa na madarasa ya sanaa ambapo tulikuwa tunatengeneza vitu mbalimbali kutokana na udongo wa mfinyanzi.
And so we were told to make a different type of animals.
Kwa hiyo tulikuwa tunaambiwa pia tutengeneze aina mbalimbali za wanyama.
And so I tried to make an elephant with its trunk.
Mimi nilikuwa najaribu kutengeneza tembo na mkonga wake.
And so as I read the scripture,
Niliposoma andiko hili
I said, if God formed the animals,
nikasema kama Mungu alitengeneza wanyama,
He took the dust and formed them.
akachukua udongo na kuwatengeneza.
The difference between man and animals is this.
Tofauti ya mnyama na binadamu ni hii.
We also were formed by dust.
Sisi pia tulitengenezwa kwa udongo,
But the difference between me and an animal
lakini tofauti yangu mimi na mnyama
is God breathed into us the breath of life.
ni kwamba Mungu kwetu sisi binadamu alitupumulia pumzi ya uzima.
So otherwise, anything else is we are like the animals.
Vinginevyo, vitu vingine vyote tuko sawa na wanyama.
We will die like them.
Tunakufa kama wao,
We will eat like them and do everything like them.
tutakula kama wao na kufanya kila kitu kama wao.
And that is why today so many people love animals more than they are loving their own husbands and wives.
Na ndio maana unakuta wengine wanapenda wanyama kuliko hata waume zao na wake zao.
So hear this, verse 19.
Sikiliza hili, mstari wa 19.
And out of the ground the Lord formed every beast
Kutoka katika ardhi Mungu akafanya kila mnyama wa msituni
and every fowl of the air.
na kila ndege wa angani.
After he formed them, he brought them unto Adam to see.
Baada ya kuwatengeneza akamletea Adamu ili aone.
Now remember, the word is to see.
Sasa neno ni kuona.
So you need to recognize there is another study, another revelation, another knowledge
Inabidi utambue kuna mafunuo mengine na uelewa mwingine
that is different from this world,
ambao ni wa tofauti kutoka katika ulimwengu huu.
where you can see something that is in that's not seen.
Tunaweza tukaona vitu ambavyo havionekani.
So he says he brought them to Adam to see what he would call them.
Anasema akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
And whatever Adam called them, called every living creature, that was their name.
Anasema jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake.
Are we together?
Tuko pamoja?
See the difference between an animal and a human being.
Ona tofauti ya mnyama na mwanadamu.
We are the only people that can call things into being.
Sisi ndio watu pekee ambao tunaweza tukaviita vitu majina
And whatever we call, it shall be.
na tunachokiita kinakuwa.
Are we together?
Tuko pamoja?
So that's our difference.
Ndio tofauti.
We have the Spirit of God who gives us a spiritual understanding
Tunayo roho ya Mungu inayotupa uelewa wa kiroho
that we can see that this animal is going to be called this name.
kwamba tunaweza tukaona kwamba hiki kitu tukakiita kwa jina lake.
Are we together?
Tuko pamoja?
Moses' mother,
Mama yake na Musa
when she saw that child, Moses, she saw something different in him.
alipomuona huyu mtoto Musa akaona kitu tofauti ndani yake.
You got to recognize there is another knowledge
Inabidi utambue kuna maarifa mengine
that is hid.
ambayo yamefichwa,
It's only is open for those who will seek God.
yanafunuliwa kwa watu ambao watamuona Mungu.
May God help us today to come to understand that knowledge.
Mungu atusaidie sana ili tuweze kufika na kuuelewa ufahamu huo.
When we understand that knowledge is there,
Tukiyaelewa maarifa hayo kwamba yapo
and we're going to dig out and discover this, with that knowledge,
na tukatambua maarifa hayo, tutakuwa watu wa tofauti.
we will be different people. Wherever you may be, whatever family you come from, you can become different.
Popote ulipo, familia yoyote unayoweza kuwa unatoka, unaweza ukawa wa tofauti.
The key is, how much time do you spend to seek God's voice?
Ufunguo ni muda gani unachukua kuweza kutafuta sauti ya Mungu.
I said yesterday, people spend 7 years to get a degree.
Jana nikakwambia kwamba watu wanachukua miaka 7 kupata shahada zao.
Doctors take 7 years to get to become a doctor.
Madaktari wanachukua miaka 7 ili watimize kuwa madaktari.
People take 10 years to build a house.
Wengine wanachukua miaka 10 kujenga nyumba.
People take 25 years to become billionaires.
Watu wanachukua mpaka miaka 25 kufanyika mabilionea.
Everybody has his time.
Kila mtu ana muda wake.
My question, how much time do you spend before God to get that revelation?
Swali langu, je, wewe unachukua muda gani mbele za Mungu kupata huo ufunuo?
You know, people are so easy to talk, but we need to recognize when you have another knowledge, your words are few.
Watu wanaongea kirahisi sana, lakini inabidi utambue unapokuwa na maarifa mengine, maneno yako ni machache,
Very few.
machache sana.
You know why? Because what you speak, what you call, takes place.
Unajua kwa nini? Kwa sababu unachotamka, unachoita kinachukua au kinachukua nafasi.
That's the difference between an animal and a human being.
Hiyo ni tofauti kati ya mwanadamu na mnyama.
And so today in this world, we look at most of the human beings live like animals
Kwa hiyo leo hii katika dunia watu wengi wanaishi kama wanyama kwa sababu wanajua
because they know an animal lives here, he will walk in dirt, he will sleep in water, he'll do things, and then he knows he's going to die.
Unajua mnyama anajua kwamba ataishi katika eneo hili hapa, atakunywa maji, atakula chakula, atalala na mwisho atakufa.
He knows it.
Anajua.
And so also we find so many human beings today
Kwa hiyo unakuta hata watu wengi leo wanaishi kama wanyama.
are living like animals. They all know that they have to make money and eat and drink and wear
Wanajua ya kwamba inabidi atafute pesa, ale, anywe, afurahie maisha, basi akifa yameisha.
and enjoy life. That's all. And once they die, it's over. They have no idea that after death, there is life that is eternal.
Hawajui ya kwamba baada ya kifo kuna maisha ya milele
That you're going to spend it in heaven, or you're going to spend it in hell, in the fire, burn forever and ever and ever.
ambayo utayatumia mbinguni au utayatumia ukiwa kuzimu, ukiungua milele.
So, I've come to you today so that you may understand this message.
Nimekuja leo ili uweze kuelewa ujumbe huu.
There is another knowledge.
Kuna maarifa mengine.
Jesus told his disciples, I've already eaten my food.
Yesu akawaambia, nimeshakula chakula,
The disciples were surprised.
na wafuasi wake wakashangaa.
Now, why am I saying this?
Kwa nini nasema hivi?
I want you to recognize the fourth point.
Nataka uelewe dondoo ya nne.
It says, we should pray from heaven's perspective.
Inasema inabidi tuombe kwa mtazamo wa mbinguni.
The disciples asked Jesus, teach us how to pray.
Wafuasi wake wakamwambia, Bwana, tufundishe namna ya kuomba.
And he said, we don't know how to pray.
Hatujui jinsi ya kuomba.
That's the truth.
Huo ndio ukweli.
All the Jews in the Old Testament,
Wayahudi wote katika Agano la Kale
they had no idea of how to pray.
hawakuwa na uelewa wa maombi.
What they only knew was how to offer sacrifices.
Walichokijua ni jinsi ya kutoa dhabihu, na walijua
And they knew that the high priest is the one that would pray for their sins.
ya kwamba kuhani mkuu ndiye anayetakiwa kuwaombea dhambi zao, hakuna kingine.
Nothing else. That when the high priest would pronounce a blessing upon them,
Kwa hiyo kuhani mkuu anapotangaza baraka kwa ajili yao,
they believed every word the high priest said
wanachukua kila neno ambalo kuhani mkuu amesema
and lived by that for one full year.
na kuishi kwa hilo neno kwa mwaka mzima,
And then they wait for the next year.
alafu wanasubiri mwaka mwingine.
So they had no idea of prayer.
Kwa hiyo maombi kwao ilikuwa ni kitu ambacho hawakijui, hawakuwa na uelewa huo.
They had no idea. So now they walked with Jesus.
Sasa wanatembea na Yesu,
They found Jesus every time going up the mountain and spending some time alone out there. They did not know what he was doing.
wanagundua ya kwamba Yesu kila mara anakuwa anakwenda sehemu kuomba, na wakati mwingine hata wajua anafanya nini.
And then when he comes down, they will see miracles taking place.
Akishuka kutoka mlimani, wanaona miujiza ikitokea, wakawa wakishangaa.
And they were all surprised. Now they go to Jesus and they ask him, teach us how to pray.
Sasa wanamwendea Yesu, wanamwambia tufundishe jinsi ya kusali.
In Matthew chapter 6 and verse 9 and 10,
Katika Mathayo 6, 9 na 10,
it says this: After this manner, therefore, pray ye. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name.
Mathayo sura ya 6,
Verse 9.
Mathayo 6 mstari wa 9 anasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
Okay, and then verse 10 says,
ufalme wako uje. Na mstari wa 10 anasema,
Thy kingdom come and thy will be done as it is in heaven.
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Now understand this carefully.
Elewa hii kwa makini.
He's teaching them how to pray.
Anawafundisha jinsi ya kusali.
And the first thing he tells them, you need to know how to address God as Father.
Cha kwanza anachowaambia, inabidi ujue jinsi ya kumtambua Baba kama Baba, Mungu kama Baba.
That's number one.
Hilo la kwanza.
He said, Our Father which art in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni.
So he says, recognize that when you pray, you need to recognize that you have a Father.
Kwa hiyo anasema unapoomba tambua ya kwamba unaye Baba.
And number two, that this Father is not like your own ordinary fathers,
Cha pili, ya kwamba huyu baba sio kama baba huyu mwingine uliye naye, wala sio kama ndugu zako wengine.
not like your relatives. He is a Father which is high, far, far above in heaven.
Yeye ni baba ambaye yuko juu juu sana mbinguni.
And then he says, you need to recognize how hallowed is his name.
Anasema inabidi utambue ukuu wa jina lake.
You need to recognize how almighty, how powerful is that name of his.
Inabidi utambue nguvu ya hili jina lake.
And then he says, number three, he says here, he said, you need to pray this way,
La tatu anasema inabidi uombe hivi
in the heavens perspective,
katika mtazamo wa mbinguni, sio mtazamo wako.
not your perspective. He says, thy kingdom come,
Anasema ufalme wako uje,
thy will be done
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani
in earth as it is in heaven.
kama huko mbinguni.
So Think of this. Just two verses.
Hebu fikiria hiyo mistari miwili.
How many of us are praying this way?
Wangapi tunaomba hivyo?
How many?
Wangapi?
Even we can just read the scripture and as a prayer, but we don't even mean it.
Tunaweza tukalisoma andiko hili kama maombi, lakini hatumaanishi.
Every human, every church in this world knows this prayer of Our Father in heaven.
Kila kanisa wanajua sana hii sala ya Baba yetu.
We were taught when we were young, Our Father in heaven.
Tangu tukiwa wadogo tunasoma Baba yetu uliye mbinguni.
We know about this.
Tunafahamu kuhusiana na hii sala.
But how are we praying?
Lakini je, tunaombaje?
Most of the people that go for prayers,
Watu wengi wanapokwenda katika maombi wanaomba kwa ajili ya mahitaji yao.
they only pray for their needs. They go because they have their own needs.
Wanakwenda kwa sababu wanayo mahitaji.
And so they don't get the answers to their prayer.
Na kwa hiyo hawapati majibu kwa ajili ya maombi yao.
But the moment when you recognize what is written about you in heaven,
Lakini mara tu unapotambua kilichoandikwa juu yako mbinguni,
you know what is written for you in heaven.
unajua kilichoandikwa juu yako mbinguni,
Then you approach your Father in heaven.
basi unamtambua baba yako mbinguni.
Then you approach your Father in heaven.
Unamfuata baba yako mbinguni,
Then you honor his name.
alafu unalitukuza jina lake, alafu unasema Bwana,
And then you say, Lord, what you have written about me in heaven
ulichokiandika kuhusiana na mimi mbinguni, acha kifanyike duniani
must happen to me on earth as your kingdom declared it.
kama ufalme wako ulivyotangaza.
You understand me?
Umenielewa?
But how many of us do that?
Lakini je, wangapi tunafanya hivyo?
How many of us pray that type of prayer?
Wangapi tunafanya au tunaomba maombi hayo?
We just say, Lord, your will be done, your will be done, and we don't even know what's the will of God.
Tunasema Bwana, mapenzi yako yafanyike, na hatuyajui hata ya mapenzi yenyewe.
And it says, according as it is written in heaven.
Anasema kama ilivyoandikwa mbinguni.
Now, I have no idea what is written in heaven.
Sijui kitu gani, sikuwa ninajua kitu kilichoandikwa juu yangu mbinguni, na watu hata hawajui.
I don't even know, and people don't even know. And how are they going to pray?
Je, wataombaje?
So that is why you find so many people have no idea of this teaching on predestination.
Ndio maana unakuta watu wengi hawajui maombi haya ya hatima ya kabla.
But the moment you know what is written about you in heaven,
Lakini mara tu utakapojua kilichoandikwa juu yako mbinguni,
then you go to your Father which is in heaven.
utakwenda kwa baba yako aliye mbinguni, kwa sababu unajua ni baba yako, unajua ukuu wake,
Because you know He's your Father. You know how great He is. You know what He said will never be changed.
unajua alichosema hakibadilishwi.
And so you say, Lord, I am living on this earth.
Na kwa hiyo anasema Bwana, ninaishi duniani hapa,
I know it's not the life that you ordained me to live.
ninajua si maisha ambayo umeyataka niishi,
Because you ordained me to be holy as you are holy.
kwa sababu ulitaka mimi niwe mtakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu.
You ordained me to have love just as you have love.
Ulitaka niwe na upendo kama wewe ulivyo upendo.
I am not holy the way I'm supposed to be holy.
Sijawa mtakatifu kwa jinsi ambavyo nilitakiwa niwe, lakini ninaomba sasa ufalme wako uje,
But I am praying now, thy kingdom to come, thy will to be done here on earth,
mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni.
exactly as it is in heaven. I reject every thought that will stop me from being holy.
Ninakana mawazo yote ambayo yananifanya mimi nisiwe mtakatifu.
I'm rejecting every thought that wants me to be poor.
Ninafuta mawazo yote ambayo yananifanya mimi niwe maskini.
I don't want any thought that makes me sick.
Ninakana mawazo yote ambayo yananifanya niwe mgonjwa.
So this way, I am praying what is written about me in heaven.
Kwa hiyo kwa jinsi hii ninaomba kwa ajili ya kile kilichoandikwa kwa ajili yangu mbinguni, kwa sababu mbinguni hakuna magonjwa, hakuna kupungukiwa,
Because in heaven there's no sickness. There is no lack. There is no demonic forces.
hakuna nguvu za mapepo.
Are we together?
Tuko pamoja.
All that is there is on earth.
Kilichopo mbinguni ndicho kilichoko duniani.
No. What is written in heaven is different from what is written on earth.
Kilichoandikwa mbinguni ni tofauti na kilichoandikwa duniani.
So we need to bring what is in heaven down to earth.
Kwa hiyo inabidi tulete kilichoandikwa kutoka mbinguni kuja hapa duniani.
Thy will be done in earth.
Anasema mapenzi yako yafanyike hapa duniani.
So everything that is happening in my life now,
Kwa hiyo chochote kinachofanyika katika maisha yangu sasa, inabidi utambue
you need to recognize it is not exactly as it is written in heaven.
sio sawa na kilivyoandikwa mbinguni.
So you need to learn to know what is written about you in heaven.
Sasa inabidi ujue kimeandikwa nini mbinguni kwa ajili yako.
And this is my prayer.
Na haya ndiyo maombi yangu.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I bring before you your people,
ninakuletea hawa watu mbele zako,
every father and every mother.
kila mama, kila baba.
Satan has blinded them
Shetani amewapofusha
that they should not know what's written about them in heaven.
wasijue kilichoandikwa juu yao mbinguni.
Put a new spirit in them today.
Weka roho mpya juu yao leo.
Put them a new heart today, so that they will desire to know what is in heaven
Weka moyo mpya juu yao leo, ili watamani kujua kilichoko mbinguni, kilichoandikwa juu yao, na waombe kwa ajili ya mapenzi yako, Katika jina la Yesu.
written about them, and pray according to your will. In Jesus' name. God bless you.
Mungu akubariki sana.
I'll see you tomorrow.
Na nitakuona kesho.
Amen.
Amen.